Hello, hello, hello good family, hello good family. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Welcome again to Beka Clan, Beka Vlog, Team Beka, Team Brayo, Brand Reality Show,
Are you okay?
Beka Official TV. Welcome. Thank God ni asubuhi njema, Mungu ametuonekania tuko salama. I think there is no issue. Kama kuna issue tell us, pige maombi, sababu kuna maombi eh.
Piga hapo comment section. Alafu kuna issue.
Shika bwana.
Kuna issue. Hello guys, are you okay? If you're okay, tap pale comment section useme I'm okay. Na kama uko okay tuambie why are you not okay. Hiyo maombi live na Mungu atatenda. So guys, kuna issue fulani imetokea. Ni ya dharura.
Shika.
Unajua mimi man nakumbuka Pastor Ken. Kuna wase walisema watu walikuwa wanakuja na madharau sana bana. Wanasema Beka rada ni gani? Nataka namba ya Pastor Ken. Namba ya Pastor Ken. Ndio. Hata kwa mtu akuja na anisalamia. Anasema tu namba ya Pastor Ken. Ana jamaa anakuinbox, anakutext. Namba ya Pastor Ken, nipe namba ya Pastor Ken. Sasa nimempa namba ya Pastor Ken.
Bila hata salamu, bila hata salamu.
Hajakuja, mtu hajakuja, hajaniuliza salamu, ajui hadi kama ni mimi.
Najua hata kama anauliza wewe.
Yeye bora aliona, alichukua namba kwa YouTube, akachukua, akakuja akaona, akasema Pastor Ken. Akaongea na Pastor Ken, nipe namba ya Pastor Ken. Akakuja, nataka namba ya Pastor Ken. Mimi sitaki mambo mengi, nikampa namba ya Pastor Ken. So, mimi nasema nauliza Pastor Ken nini nini nini. So guys, mimi nakupea namba ya Pastor Ken, venye ulikuja unataka namba ya Pastor Ken, nikakupea namba ya Pastor Ken. Kama ulisaidika, hiyo ni mambo yako na Pastor Ken. Kama hukusaidika, hiyo ni mambo yako na Pastor Ken, na Pastor Ken. Mimi sijui. Wewe unajua.
Sasa unajua kitu nakuanga ni moja, unaona? Mtu akikuja na madharau, unaona?
Cheza zee.
Kwa mfano mimi nikuja nikwambie Beka, nataka kitu fulani. Hata si nisikuite Beka, nikwambie nataka kitu fulani. Ujue hii kitu labda itanisaidia ama haitanisaidia.
Nisaidie panga. Mtu kwa mfano mtu amekuja nipe panga.
Mimi nikuje nikuulize, sijakuuliza kama itanisaidia ama mtu anatumiaje, unaona? Umesema vizuri panga. Mimi nikuje nikwambie nataka panga. Sijui kama iko sharp itakata ama sijui kama itakata. Ilikuwa inafaa lazima nikuulize iko sharp naweza itumia ama kuna mahali maharibika naweza tengeneza ndio nianze kutumia. Sasa mimi kuja tu nichukue panga niseme sijui sija confirm kama ni mzuri, kama imeharibika sijui, niende iharibike. Unaona? Unashika kitu nasema, niende iharibike. Sitarudi tena kuambia panga ilikuwa kwa sababu ulitaka kuniambia lakini nikakuja na haraka yangu.
Walikuja tu kasema nipe panga.
Na nipe panga. So family fanya hivi.
Nikakupea panga. Sasa ukikuja kusema nipe panga, mimi nakupea panga.
Si ndio?
Sasa kitu panga ukienda ikukate, hiyo ni shauri ya
Shauri yako. Kitu tunajaribu kusema ni kuna wale ambao wamekuwa wakisumbua Pastor Ken. Kwanza kuna live fulani tulitengeneza. Pastor Ken alikuwa anataka kupinda namba, akasema nipatieni namba yangu nataka kuweka hapa mchukue. Tukasema hatuwezi kwa sababu kuna shughuli kwa tunafanya maombi ya matanga.
matanga.
Baada sasa Pastor Ken tukasema ainge inbox namba ya Beka. Ulisema uchukue hapo YouTube namba ya Beka, ingia live WhatsApp. WhatsApp DM atakupatia namba ya Pastor Ken. So nyinyi kama family mnakuja na madharau, unaona? Mnakuja na madharau unasema namba ya Pastor Ken. Sasa kama ulikuwa unauliza mimi utajuaje, unaona?
Hata mtu asalimii bana.
Kama ulikuwa unauliza mtu mwingine different, ujue tu ulikuwa unauliza Beka ama ulikuwa unauliza, unasema tu wewe unatuma tu pastor namba ya Pastor Ken.
Alafu mimi nani nilikuwa mzuri sana. Mimi ukiniuliza namba Pastor Ken, hata sikuulizi chochote. Nataka namba Pastor Ken. Nachukua namba na ipin hapo au unaniambia thanks. Tumemalizana. Sasa ukikuja upatane na huko mambo mengine, mimi usiniletee.
So kama kuna issue yoyote kuhusiana na Pastor Ken, that issue jiwekee wewe mwenyewe, unaona? Usikuje tena urudi, wewe ulikuja na madharau tukakupatia ukaenda. Usirudi tena kusema Pastor Ken imetokea nikatokea. Kuna wale ambao wanasema walipata usaidizi. Usikuje kutuambia Pastor Ken nimepata usaidizi. Hiyo ni yako, Mungu alisema utapata. Kama kuna issue wewe na Pastor Ken, usirudi kutuambia kuna issue kwa sababu unaona, kwa mfano ungetuambia hebu niongelesheni kama Beka, mtu angetuambia Beka ongea na Pastor Ken, unaona?
Weka tu na yeye. Pastor Ken. Hata mtu kwanza anashare na wewe, anakuambia mimi niko na hii shida na hii shida na ningetaka usaidizi wa Pastor Ken, sijui kama anaweza nisaidia hapa.
Angerudi kwako. Niko na hii na hii, alafu
Alafu ama unaonaje tusaidiane namna. Yaani umenihusisha lakini hujanihusisha. Alafu mimi umeuliza, umekuja tu ukasema, Beka namba Pastor Ken nini nini. Mimi nikakupea namba Pastor Ken bila wasiwasi.
Unajua mimi nachukulia hivi, mtu kama kuna issue kama ni issue yenye unataka kweli Mwenyezi Mungu akusaidie, unaona?
So
Kitu ya kwanza, hebu share na rafiki yako, unaona? Before ufikishe mtu mwenye unaona anaweza kusaidia, share na rafiki yako kidogo kidogo. Anything can happen. Kwa mfano wewe mtu mwenye mtu ako hapo na shida anasema, "Oh, mimi tumbo yangu imeharibika." Anza kwanza before ufike kwa mtumishi wa Mungu ama mtu mwenye unaona atakusaidia, anza nao wa chini, acha kudharau huyu wa chini.
Huwa chini labda na anaweza kusaidia kuliko mtu mwenye unaamini. Unaona? Kuna wale ambao walidharau kijana, wakasema kijana, wanakuja na mwambia leta namba. Yaani wanataka kujua, umwambie hata namba ni ya nini, hawajui ni nani.
Hata sijui na chat na nani.
Hata hawajui anasema tu leta namba, yaani anapatiana. So issue venye inatokea, yeye alikuja na alitoka na madharau, unaona?
Anaanza kuniuliza.
Alitaka tu namba na madharau. Then anarudi anasema anataka usaidizi, anataka kuuliza maswali. Anataka kuuliza maswali, kilichomkuta kimkute. Wewe kenye kitakukuta huko kikukute. Yaani madhara yako ya kukute wewe mwenyewe, Kama ni raha yenye mwenye ulienda kwa Pastor Ken ukapata raha, hiyo raha kula peke yako.
I don't own that copyright.
Usijaribu kutuletea raha yako, unaona? Kama ulipata majanga, gharamikia peke yako. Usijaribu kuleta gharama kwetu useme ati kulikuwaje.
Alafu mimi acha ni sound clear. Mimi Pastor Ken tunapata anasikianga niko kwa mission fulani nimelemewa, alafu anakuja ananisaidia. After tumeshatoka hapo kwa mission, Pastor Ken anarudi kwa church yake, unaona? So mimi sijui story ya Pastor Ken yote. Tukitoka mimi tunakuanga na Pastor Ken the whole time. Mimi mtu tunakuanga naye ni Brayo. Alafu sasa hivi venye tumeleta Kioko. Kwanza Kioko anafaa kuja salimia kwa watu kidogo. So kabla ni akuje, mimi tunakuanga naye ni Brayo sana sana na Kioko venye amekuja kwa timu, unaona? So inakuwa ni hivyo tu. Hapo napata mimi ndo nishughulike nione tunakula aje, mimi nishughulike nione tunavaa aje, tunalipa aje nyumba. Just imagine. Unaona? So mambo ya Pastor Ken,
Hiyo tuachie Pastor Ken na watu wenye walienda kwake.
hiyo, labda ni mumuulize.
Mtu alienda kwa Pastor Ken, aenda muulize Pastor Ken kulikuwaje. Usirudi kwetu. Ule ulitoka huko, ulitoka kwa hii team, hii ni Beka Clan. Ulitoka Beka Clan na madharau. Ulitoka na madharau yako ukasema umeenda, unaona? Ulitoka kwetu hata hukutaka kujua issue ni nini na nini. Ulitoka na madharau kaenda. So kilichokukuta usirudi kutuambia, urudi kwa Beka Clan unasema unataka usaidizi. Hakuna usaidizi tunaenda kupatiana. Nyinyi na Pastor Ken, kwanza hii issue ya Pastor Ken sijui tunaweza solve aje.
Tatua.
Wewe na Pastor Ken malizeni mambo yenu na Pastor Ken, mkimaliza hiyo ni yenyu. Kama kuna mabaya, mabaya ni yako.
Yeye.
Kama ni mazuri, ni mazuri ya. Usikuje kutuambia nilipata mazuri ati una kujigamba, majigambo si mazuri, si mazuri, unaona? Unaweza jigamba ni kujiharibiki. So wewe ulipata majanga, gharamia majanga yako. Kama ulipata mazuri, uzuri wako kule raha yako, unaona? Kama Pastor Ken alikusaidia iko sawa.
Kwanza hadi kuna wenye watu wanasaidika na wakuje kusema. Unajua hiyo ni vitu tumezoea. Unajua hata mtume alikuwa anasema watu wanasaidiwa wakuje hadi wasema tu asante. Sema.
Wasemi. Kitu iko hata eti ni kwa Biblia. Kama uliomba Mwenyezi Mungu kitu, wewe uliomba kusaidia, unaona? Haina haja kutembea kwa kila mtu unamjigambo, unamwambia nilipata kitu fulani, nilipata kitu fulani. Majigambo, wakati mwingine majigambo huwa inaleta madhara. Why the moment unajigamba, the moment Mungu anaona mtu amejigamba sana, wacha nipunguze. Na ni hivyo unafifia. Unaona? Mimi sasa nikisema nimepata kitu mzuri, Mungu amenibariki, nimenunua gari, nimenunua ndege, unaona? Nimenunua shamba, nimenunua nini? Mungu mwenyewe anajua ni kwa nini alikupatia hiyo shamba. Mungu mwenyewe anajua ni kwa nini ako na kusudi, ni kwa nini aling'ang'ana mpaka kufika hapo mahali uko. Sio kutembea kwa wengine, mwingine unamwona ni maskini, si ndio? Unaona mwenzako wewe uko na gari, yeye hana. Unaishi kwa nyumba ya mawe, yeye anaishi kwa nyumba ya matope. Unaishi kwa ya matope, yeye anaishi kwa nyasi. Unaishi kwa nyumba ya nyasi, kuna mwingine hata hana nyumba, unaona? Wewe unatembea unapata mwenye hana nyumba, unaanza kujigamba ati oh, mimi niko na nyumba, niko na gari. Hii inatokea issue, hii issue yote inatoka na Pastor Ken, unaona? Shida imetokelezea mahali penye watu walienda kupata usaidizi. Wengine wamepata usaidizi, wengine hawajapata. Unaona? Na usaidizi wenye hawajapata wanarudi kulilia kwetu na wamesahau nyuma walitudharau. Wanasema usidharau daktari kabla hujapona. Usimtukane. Usitukane, wanasemanga mkunga ama nani?
Kunga kabla hujazaa.
Usitukane mkunga kabla hujajifungua. Unaona? Wewe hujapata mtoto, uko ready hata bado hujapata mtoto, unaona? Lakini kazi yako ni unamtusi. Do you think huyu mtoto atakutoa mtu, atakudeliver mtoto vizuri? Lazima kutakuwa na issue. So usimtukane. Mtukane bado umeshapata mtoto, hiyo ndio time ya kumtukana.
Hadi ufai kumtukana, juu utapata mwingine tena.
Kama wewe ni kawaida yako kumtukana, heri amtukane kama ameshapata mtoto. Ameshapata mtoto kwa sababu anaweza pata mkunga mwingine, unaona? Lakini usitukane mkunga kabla hujajifungua, unaona? So kuna wenye walitukana huyu jamaa, kwanza sikumtukana, walimdharau, unaona? Na usimdharau mtu mwenye umjui. Wewe unadharau huyu. Unaona huyu haizi kusaidia, unaenda kwa mtu special. Huyo mtu special Kenya atakufanyia, unarudi kwa huyu unataka usaidizi. Umesahau ulimkanyagia chini, unaona? So family, mimi sasa tunagombana. Nini kama tunaelezeana?
Tunaelezeana kama familia Beka Clan, tunaelezeana tujue ni jinsi gani tutakuja tunajitengeneza sisi wenyewe, unaona?
Tuna make Beka Clan safi.
Tunatengeneza Beka Clan ikuwe jina mzuri, jina yani clan ya nguvu, unaona? Tuko timu kubwa. Timu kubwa kabisa. So kitu iko ni
Endelea tu.
hakikisha kitu ambacho kiko nyuma yako kishughulikie, yani unaona mwenye ako hapo chini yako, tafadhali usimpe madharau, usimfanyie madharau. Kwa sababu madharau wakati mwingine inaletanga madhara, unaona? Madharau ni mbaya. Guys, madharau ni mbaya. Wewe utaniona mimi niko hapa, sina kazi, sina nyumba, sina nini, nasiteseka, nafanya nini, unidharau, unitukane, unifanye kenye unataka, unifanye kenye unataka, lakini at the long last utakuja upate mimi ndo nitakusaidia, mimi ndo nitakusaidia, unaona? Mimi ndo nitakuja nikusaidie, nikusaidie nijue huyu alikuwa Unapata chokora kwa street, unaona? Utapata chokora anapita. Wewe unaona uko na gari, chokora atakuomba hata shilingi 10 utamnyima. Lakini hujui hii street yenye umeingia iko namna gani, unaona? Pale umeingia haujui pako namna gani. Wewe umepata tu chokora unamtusi, Unapata mtu mwenye hajiwezi unamtukana, unamfanyia madhara, unamwagia hata maji. Wewe binadamu mwenye una roho ya utu, una roho ya huruma, unaona? Umejaa ukatili ndani yako, unamdharau, hujui mahali umeingia, wewe unaingia tu kila mahali unadharau mtu yote. Unajua, nataka tuelezane, kuna wasichana hapa, wasichana bado wanatafuta kazi, unaona?
Ni kweli.
Unaweza itwa interview. Acha nikueleze, unaweza itwa interview. Useme interview inaitwa, unafaa uende ufanywe hii interview. Utakutana before ufike kwa gate ya huyo tajiri amekuita, utakutana na tajiri akiwa in form of chokora. Unaona? Ili nataka tuelezeane, tunafunzana. Utampata in form of chokora. Atakuja kwambia naomba tu maji ya kukunywa. Atakuona na maji aseme naomba maji, ama anaomba shilingi 10. Anataka kuona ukatili wao, yaani uko namna gani, unaona? Roho yako iko namna gani? Umesafishwa kiroho ama wewe ni mchafu kiroho? Atakuomba, wewe utasema, utamdharau, utamtukana. Unajua hili kitu kinatokelezea watu wengi Beka. Mtu unapata mtu ndio mtu wa chini, unamdharau afu unampiga mateke kwa sababu mnajiona umepata kazi, unaona?
Ni kweli.
Umesahau hujui mahali umeenda. Haujui tajiri wako ameitwa, mwenye amekuita, umjui, hujamuona. Wewe unatusi huyu kwenda kuingia kwa interview, unapata ni tajiri anakuambia unakumbuka nyuma umenifanyia nini? Kazi hakuna. So kitu inafaa tuelezane nini? Ukijua yani usimdharau mtu ambaye humjui.
Mdarasa
Usimfanyie tendo mbaya kitu ambacho, yani usimfanyie matendo mabaya mtu ambaye humjui. Usimtukane mtu ambaye humjui. Usiangalie mtu ambaye hujui na macho mabaya. Usiongelele mtu ambaye humjui maneno mabaya.
kwa ubaya.
Unaona? Let's be a Beka Clan.
Ubaya.
Tunafunzana kama Beka Clan. Sisi ni team Beka, team yani clan kubwa kabisa. Hii ni timu yenye tukisema yes inafaa tufuate yes. Na kama kuna mawaidha inafaa mtu tunakubali kama mawaidha, kuna advice, any advice it is accepted.
Tunakubali unatoa advice hapa na pale.
Unaona? Hatuwezi, huwezi tuambia advice na advice yenyewe tu growisha, itusaidisha mahali, tusaidie, itu build mbele, tukatae.
Jenga mahali. Tukatae.
Unaona, hatuwezi kataa kwa sababu sisi tunafunzana. All in all sisi ni team clan, Beka Clan, unaona? So kitu nasema hivyo, nimeongea mambo kwa sababu imetokea, kwa sababu watu wamedharau, wanadharau nyuma mahali wametoka.
Tumekereka tu kidogo.
Kuna wale ambao wanaona hii team ni timu ya ujinga, unaona? Venye tunaleta mtu ndani, mtu akuja kutusaidia, unaona? Wanaona huyu mtu ni wa maana. Wanaacha hao watu wenye wale waling'ang'ana, umesahau ndio upate huu mtu wa maana. Ni nani alihakikisha umekutana na yeye? Ni nani alihakikisha umempata ndio akuja kusaidia? Umesahau. We kazi yako ni unadharau hao watu wenye walikusaidia, haujui ni nini hao watu wako nayo. Labda hata nguvu yenyewe mtu anakuja kusaidia ni hao vijana wenye wamemtafuta ndio wako nazo. Unaona? Wewe ni kazi yako ni kudharau hawa. Ukianduka mbele hakuna usaidizi, unarudi kwa hawa.
Na matusi.
Nakwambia hakuna kitu kama hiyo.
Unajua kitu mimi naboeka ni arudi na matusi, arudi na
Kuna mwingine kazi yako tu ni matusi. Unajua nimekuja kugundua anytime tukiweka kitu kuna ule wa matusi. Lazima kuwe na wa matusi. Tukana venye unataka, tukana, but judgment day inafika. Utakuja jua hii matusi hii ikusaidii. Kuna yule mwenye amekaa, sijui kama umemgundua, sitaki kumtaja.
Hiyo ni sina muonanga comment section.
Yeye kazi yake ni matusi. Tunatusiana ukumbuka hata hii video kuna watoto wana watch, unaona? Alafu mkiongea kitu hapo comment section tukiwa live chat, tukichat sisi wote, kumbuka Kuna watoto ndani yetu.
By the age ni tofauti.
Kuna wale ambao
Kuna mama, kuna mzee, kuna mtu.
kuna mama, unaona?
Unaona si tuna address a wide audience, unaona?
Tunajaribu kuongea. Unaweza pata mtu na familia yake amesema kuna kazi huwa na watch, wacha tuweke kwa TV tuone wote. Anaweka paka kwa ufa. Wewe kazi yako badala ucomment kitu safi, una comment matusi. Kazi yako ni kutukana tu, kutukana tu, kurusha matusi. Na ni matusi, heri hata mtu akutusi, wewe ni mjinga. Hiyo ni matusi inaeleweka, lakini kuna matusi ingine yenye hata siwezi taja hapa mbele yenu. Ni matusi ingine mkiangalia hapo live chat, kila siku kuna matusi, hakukosi matusi. Please let's avoid those, yani kuna vitu zingine inafaa tu avoid. Unaona? Ignorance. Kuna ignorance. Kwa hii Beka Clan kuna ignorance. Ignorance inatokea mahali penye hata mtume anaongea kitu, nobody can follow. Kuna mtu anaweza follow. Ignorance. Beka Clan ikitoa kitu, hakuna mtu anafollow. Kuna maadmin tulichagua. Hao maadmin wanaongea, wanajaribu kuongea lakini hakuna mtu mwenye anajaribu kuwasikiza. Haujui ni kwa nini unajua before tuchague mtu, unaangalia mtu ako namna gani, kiroho ako namna gani. Sisi hatuchagui tu kuchagua. Wewe unapata hata admin unaanza kumtusi, unamtukana venye unataka.
Ingia hapa na mambo zako kwa group.
Unaingia na mambo yako, mambo yako ni matusi. Hata
Unatuma link za kiuni.
link, kuna link za yani wacha niwaambie tu kweli. Kuna link imetumwa juzi. Link ni ya, yani imechafuka ya kihuni.
Link ya kiuni.
Nikisema kihuni mnaelewa. Mkiangalia paka hiyo yani tuling'ang'ana, kila mtu alihold, maadmin wote walihold, wanataka kudelete. Tukapata tuna delete pamoja kwa sababu ni kitu yenye ilikuwa inaharibu. Sasa tuseme kwa mfano mama, wewe ni mama umekaa hapo nyumbani. Una watching hizi video. Mtoto wako mdogo ndio mwenye anakishanga, amekuingisha hata kwa group, anakuonesha. Unajua kuna mama huwa ana watch, anakuonesha na kwa mama, hebu tuone hii link, tutap hii link tuone kuna nini ndani. Mtoto kutap hivi aone mambo maajabu, unaona? Please, hizi group zenye tumetengeneza, hii group ya Beka and Brayo sio group ya kutuma link za kiuni. Tafuta group yenye iko na link za kiuni utume huko. Lakini hii group ni group ya maombi na group ya usaidizi na nini? Na maombi. Na mawaidha, tubadilishane mawaidha. Unajua hiyo kitu ilifanya mpaka nikaongea. Kuna text nilituma nikasema hii group iko na watu kweli. Sijui ndio nilikuwa naua kila mtu. Niliua kila mtu. Kila mtu, hakuna mtu hata alitaka kushughulika jue niliua sasa watu. Hata sasa hii group ukienda hakuna text hata moja. Watu hata kuombeana hakuna. Tulitengeneza group ya maombi, advice na mawaidha. Ukitaka kupiga story, pigia story kwa group. But story ikuwe ni story, advice kila mtu, na story ikuwe ni story yenye iko na advice na ni story yenye inahusisha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Advice hapo. Advice hapo. Uliza Beka swali, uliza Brayo swali, uliza Kioko swali hapo. Na utajibiwa back on.
Kuna maadmin. Uliza kuna admin ni Mera.
Merana na Jenny.
Mera, uliza Mera swali, Mera atakupatia swali. Kuna Jana Wadad.
Jana wa dad.
Hebu muulize swali atakujibu. We have 4 admins. Ukiona huyu admin hajakujibu, comment tena hapo useme admin fulani Brayo nijibu.
Uliza mmoja.
Ukiona mimi sijibu, kuna admin Mera. Mera admin nijibu. Ukiona ajibu, lazima Jana atakujibu. Mimi nikikosa huyu akose, Mera akose, Jana atakujibu. Jana akikosa hivyo utapata mmoja atakujibu, ndio kama tuleka admin wengi. So kitu hiko ni guys, mimi sigombani.
Sawa. Ni hivyo.
Advice ni kitu muhimu. Let's make sure tumetengeneza Beka Clan.
Ni venye tu tulikuwa tumekasirika kidogo, lakini guys we cool. We cool, we love you guys, we love you guys. Ni venye mambo zingine zinatokeanga. Alafu unakuzia address tu ndo umalize maneno. Unaona?
But all in all, tuombeane. Let's keep praying for each other. Tuombeane to make sure tumetengeneza Beka Clan timu kubwa. Na
Kioko kabisa salimia watu.
oh, kweli letwe kijana yetu hapa. Kitu hiko ni tuombeane. Let's make sure tuombeane, tuombee kila mtu, ombea rafiki yako, tuombeane kwa sababu mambo ni mengi. Hii dunia sisi wote ni wapita njia. Hebu ambie ndio nimalizie.
Hi, hi, hi. Oh. So, brother, kama nimesikia kwa majina, mimi ni Kioko. And then baadaye mimi na appreciate support yenu. Asanteni kwa kutusupport hapo hivi kama Beka Clan, kama Beka Brian Kioko family. So baadaye mimi na appreciate sana. Kama venye mmesikia by that, tunawapenda tu sana. As in tunawapenda and then tuko hapo juu yenu, tuko hapa juu yenu. We respect you a lot. So baadaye mimi nashukuru sana pia kwa hii fursa pia. Thanks man.
Sawa.
Unajua sawa. So venye mmesikia guys, huyu ni Kioko. I think kuna wale ambao walimuona kwa video jana. Kuna video tuliweka jana Kioko akiwa na nakumbuka niliwaambia nenda matanga, but kuna issue ilitokea, but kuanzia saa hii ukinipigia simu kuanzia saa hii nitakuwa na travel. Kuanzia saa hii ukipiga simu niko home. Unaona, ukitravel nitakuwa naenda anytime. Mimi ukinipigia kuanzia saa hii hadi Sunday nitakuwa nyumbani. Ukitaka anything kuhusiana na matanga nitakuonesha. I'll just show you kwa sababu ni safari inaanza sasa. Kuna issue ilitokea, means of transport ilisumbua kidogo, ndo kwa maana unaona vitu ziliendaenda hivi, ndo unaniona hapa nimekuja kwa update. Na venye niliona hii na Pastor Ken inasumbua watu wengi, nikaona siwezi acha Beka akuje, nikuje ni waste at least 10 minutes niongelee hii issue before niende. Nikienda nijue tumemaliza mambo ya Pastor Ken, watu wamejua Pastor Ken ako aje, unaona. Kitu iko ni kuna pastor wazuri, kuna pastor wabaya. Kuna wale manabii wazuri, kuna manabii wabaya. Kuna manabii wa uongo, kuna manabii wazuri. Fuatilia, zingatia. Kabla hujafanya jambo lolote, zingatia. Kuna wimbo inaimbanga, kuna manabii wa uongo. Zingatia. Kuna pastor wa uongo. Huu pastor mwenye unaamini si mkweli. Tafuta pastor mkweli. Unaona? Halafu jambo ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu direct, ifuatilie sana. Kabla pastor hajakuambia, fuatilia kwanza. Kabla hujafuata mambo ya pastor, fuatilia. Ni hayo tu kwa leo.
Maliza na maombi.
I think everything nimeweka clear. Na I think Beka Clan mmenisikia, unaona? So all in all nitawaombea before nitoke, sababu mimi naenda. By the way, Kioko mimi naenda. Tutakutana on Sunday ama Monday ikiwezekana.
Sisi tunakutakia pia safari njema.
Utaona, thank you, mimi nitaenda. I'll just come back.
Safari njema, pokea kidogo support yetu, I think.
Na pia tunamwambia
Pokea kidogo.
Thank you for your support. Thank you kwa wale ambao ni support. Mpaka sasa niko na furaha, naona naweza enda then naweza rudi. Unaona?
pia hapo kwa
But kurudi nitaona, nitaongea na nyinyi Beka Clan, nitaongea na nyinyi Beka Clan. Najua wenyewe najua hii ni Beka Clan, timu kubwa. So guys, I wish you all the best as you continue. Beka, hakikisheni nikitoka Kioko, hakikisheni hamjaacha mission, kwa sababu ni kazi. Hata mimi mahali naenda naweza pata mission na niwaambie hebu tafuteni fare mkuje, kuna mission huku, unaona, naweza kama. But all in all, mimi nitarudi kwanza tupange, sababu kuna mission ni mtume alitupatia, nakumbukie ndio mission lazima tukamilishe before akasirike. Alisema nimalize matanga then nikama. Na kikasirika Kioko, kuna kuanga na viboko, jua hivyo, kuna kuanga na viboko. Na kwamba utanyorosha hata mwenyewe ujue kweli kuna viboko. So kuna kuanga na viboko. Nasikia? Kuna kuanga na viboko. So guys, tuamini tunapoenda kuomba. Baba, ni katika jina la Yesu, mfalme wa amani, mfalme wa neema na rehemu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye baraka, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, ikiwa ni asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye utiifu, asubuhi yenye unyenyekevu. Tunakuja tukisema ni asante Jehova, asante kwa uhai Jehova, kwa uhai ambao umetupa Jehova.
Yes. Ndio Baba.
Hakuna ambalo linaweza kushindikana mbele za macho yako Jehova.
Ndio Yesu.
Neno ambalo tunaloomba siku ya leo Jehova, kashukisha malaika wako Jehova kuja ukatuonekanie, katufunike na damu yako Yesu Kristo, tutasema na asante.
Oh my Father. Yes. Ndio Yesu.
Jambo ambalo tunaomba siku ya leo ni uwepo wako Jehova kuja utuonekanie, katuinue Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Neno ambalo sijaomba Jehova, kashuke siku ya leo ukaje ukaniombea.
Yes.
Ni kwa pendo la Yesu naomba hata nikiamini, amen. So Beka Clan, goodbye, na labda tukutane Monday. Let's meet on Monday, but mtakuwa nao vijana wangu wawili au vijana au mabrothers zangu, mtakuwa nao, mtaongeleshana. So guys, that's all for today na mbarikiwe.